Amani kama shwari, yeye nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Oh, ingawa shetani ananitesa, nitajipa moyo kwa Kristo. Kristo ameona unyonge wangu, mimi amekufa kwa ajili yangu. Salama, salama rohoni, salama ni salama, salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Oh, dhambi zangu zote wala si nusu, mimi zimewekwa msalaba, wala sichukui laana yake, kwa maana ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama ni salama rohoni mwangu. Ah, ingawa shetani ananitesa, nitajipa moyo kwa Kristo. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Salama, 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 salama,
Salama. Amina, amina, amina. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Inapendeza, inapendeza. Mwambie uko kwa kesha, uko kwa kesha. Mvua ni nini basi? Mvua sio kitu, uko kwa kesha.
Uko kwa kesha.
Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu,
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda
kutembea na Yesu,
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda.
Baba, ni asante kwa usiku mwema. Wacha jina lako likazidi kuhimidiwa. Yesu, tumejitokeza, tumejitolea, tumefika kwa ibada yako. Yesu, tunakutukuza siku zote. Sikia sauti yetu. Ni wengi wamenena mahali hapa. Fungulia mbingu Yesu, kunena kwao kukawe ni manukato mbele zako. Bariki kila mmoja Yesu, tuinue katika karama. Hata nami nasimama mbele ya watumishi wako, sina cha kwangu cha kuwapatia, bali ninaomba kibali kutoka kwako Baba. Ninanyenyekea miguuni pako Yesu, ili yote nitakayonena yasiwe yangu, bali yawe ni ya kwako. Yesu, nao walio mbele yangu wafungue akili zao. Yesu, watoe uwete wa ndani, watoe upofu wa ndani, ili nitakaponena nao wakapate kuelewa na kusikia. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu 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 gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni ulevi,
Hapana, nimekataa kabisa.
marafiki,
Hapana, nimekataa kabisa.
ushawishi,
Hapana, nimekataa kabisa.
majirani.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Usharati,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni chakula,
Hapana, nimekataa kabisa.
maadui,
Hapana, nimekataa kabisa.
huo ulevi.
Hapana, nimekataa kabisa.
Amina, amina. Makofi kwa Yesu, makofi. Kama hamtatengana naye, piga makofi, piga makofi wewe. Haleluya! Keti, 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 keti. Majina yangu ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro. Namshukuru Yesu niko mzima. Ni usiku ambapo tuko kwa kesha. Yamkini ni wengi sasa hivi wanavuta usingizi, wanavuta mashiti na blanketi, wamelala. Lakini wewe ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana kwa kuacha shiti yako na kitanda chako, umekuja ili tushiriki pamoja. Si baraka umeongeza leo? Utaona kile Yesu atakutendea, utaona kile Yesu atakutendea. Unapoacha shughuli zako kwa Yesu, na Yesu atakushughulikia wewe pamoja na nyumba yako. Makofi mazuri. Niko na mke mmoja yule pale na watoto watano na wajukuu kadhaa. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Hakika inapendeza ya kwamba roho zote ni za Bwana, lakini sisi wenyewe ndiyo huwa tunamkataa Bwana. Yeye hajatukataa, bali ni sisi tunamkataa kwa matendo yetu mabaya. Lakini ole wetu, maana mbele kuna funza, mbele kuna adhabu ya milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni wengi wamehubiri mahali hapa, mahubiri sana, wameonya, fanya hivi uwe hivi. Hata vijana wamehubiri wakionya. Lakini leo ninakwambia jambo moja, ukisikia maonyo utaona uzima. Makofi kwa Yesu. Na katika kusikia maonyo ni uwe na hekima. Hekima sawa sawa na uongo zinafanana, hekima na uongo zinafanana, lakini katika matokeo yao matokeo ni tofauti. Kwengine utaingia jehanamu, kwengine utaingia wapi? Uzimani. Chagua hekima uishi milele. Makofi kwa Yesu. Nami pia nikiwa nimesimama nitachukua muda kidogo, ningependa sana uchukue kalamu yako uwe tayari, na nitatembea na ufunuo kidogo usiku wa leo. Mimi sitaonya, lakini nataka nifundishe tu ili upate kuelewa kitu, si ni sawa? Ningeomba chukua kalamu yako na kitabu, kaa tayari, maana inaweza fikia katikati ndio unatafuta kalamu na hakuna, si ni sawa? Na kama wewe una akili sharp, shika yote nitakayozungumza, na wewe utabarikiwa na hiyo, si ni sawa? Naanza kwa kusema ya kwamba hii Biblia hii Ikiwa utaielewa vibaya, utawafundisha walio mbele yako vibaya, na hata wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Nasema hivyo kwa nini? Watu wengi wameidharau Biblia na vitabu vingine kwamba Biblia si kitabu kitakatifu na haieleweki, lakini ukweli ni kwamba yule aliyeisoma na akakufundisha wewe ndiye alikuwa haelewi. Lakini Biblia iko wazi tu. Ni wanafunzi wengi sana jana wameanguka mtihani, si sawa? KCPE, si ndio? Na ni wengi huwa wanaanguka hivyo hivyo kila mwaka kwa sababu ya kutokuelewa swali au lugha. Sio kwamba huwa ni jambo kubwa, ni kutokuelewa swali ama lugha. Nikitoa mfano tu, kwa Kizungu kuna maneno mawili ambayo usipoyaelewa ukienda kufanya mtihani umeanguka tayari. Elaborate. Nafikiri nyote mmefanya KCPE. Elaborate ama elaboration, si sawa? Maana ya kuelaborate ni kueleza kwa maandiko, si sawa? Ukiambiwa eleza digestive system of a man, elaborate the digestive system of a man. Sasa unachukua kalamu na unaeleza kwamba inaanza hivi naenda hivi mpaka umalize. Na ukiamua illustrate the digestive system of a man ni to show by a diagram. Huelezi tena, sasa unachora, unaichora vile ili. Sasa mtu akiambiwa elaborate anachora, akiambiwa illustrate anaandika, unaenda kinyume, umeanguka mtihani. Na ndio hii Biblia vile ili, usipoelewa, makofi kwa Yesu. Usipoelewa ni wengi watapotea. Pigia Yesu makofi. Na sio kwamba walikuwa hawajui swali, swali wanalijua, lakini ile lugha iliyotumika pale ndio hawaielewi. Sisi kama tuliokoka, lugha yetu ni mtazamo wa roho. Mambo mengi tunapeleka katika mtazamo wa roho, na ukielewa katika mtazamo wa roho utapata jibu sahihi kwa wote unaowafundisha. Lakini usipoelewa kwa roho utapotea wewe kwanza, alafu upoteze na wengine wengi. Makofi kwa Yesu. Yesu alipokufa mwili katika Yohana 19:38, Yesu amekufa mwili. Kunatokea mtu pale anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Lakini kabla hujasikiza sana, situombe neema, hebu ombea neema. Najua sasa mmeanza kupata mazuri, acha tuombe tusije tukamkaribisha shetani. Twende twende.
Tuombe.
Amina.
Asante Mtakatifu Muumba mbingu na nchi.
Ndiyo Yesu Kristo.
Tazama Yesu, ni wakati mwingine Yesu wa mbinguni umetuwezesha.
Yes.
Tazama Baba wa rehema, ni mtumishi wako amesimama mbele yetu Mtakatifu.
Ndiyo.
Ninaomba Baba ukamtumie kama chombo, maana yeye ni chombo tu mikononi mwako.
Yes. Yes.
Nakuomba Yesu ukatawale hata kinywa chake, atakayoyanena Yesu asiwe ni yake, bali yawe imetoka kwako.
Tawala. Ndiyo.
Kwako Kristo Yesu naomba na hata kuamini.
Amina. Sikiza Yohana 19 mstari wa 38. Yesu amefariki mwili pale. Kunatokea tajiri mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Anachukua ule mwili anaupeleka katika kaburi alilolichimba mwenyewe, na wanaweka na manukato. Baada ya siku ya tatu, Mariam Magdalene wanaenda kuangalia mwili. Wakifika pale wakakuta mwili haupo, mwili haupo na jiwe limevingirishwa. Yesu alipotoka pale kaburini hakutoka tena na mwili wa nyama na damu, bali Yesu alifufuka akawa ni roho. Ujumbe wangu ni kwamba Yesu baada ya kufufuka kwake hakuwahi kushikwa na mtu wala kuguswa na mtu, maana alikuwa si mwanadamu tena wa nyama na damu, bali alikuwa ni roho. Baada ya Yesu kufufuka, na tutaenda kwa maandiko, hakuna mtu aliyemgusa Yesu hivi. Maandiko inasema kwa sababu alipofufuka alikuwa yeye ni nani? Roho, bali si mwili wa nyama na damu tena.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ni usiku mzuri, ukinisikiza utapata kitu. Hata wewe mwenzangu uliye hapa, ukilala leo hutafufuka ukiwa mwili wa nyama na damu kule unakoenda, bali utafufuka ukiwa roho. Na ukitaka kujua ukweli, sasa nisomee Wakorintho wa kwanza 15 anzia 42. Ningependa isome kwa ufasaha, ndio itatengeza msingi wa ujumbe wangu. Tafadhali, una muda wa kutosha msomaji, soma. Twende tu mpaka 49. Wakorintho wa kwanza.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 15
Wakorintho wa kwanza 15 anza mstari wa 42.
inasema, kadhalika na kiama ya watu
Ndiyo. Kadhalika na kiama ya watu
hupandwa katika uharibifu,
kupandwa katika uharibifu. Kupanda ni nini? Ni kuzika. Kupandwa katika uharibifu, yani unazikwa. Kupandwa ni kuzikwa. Ama mbegu tunaipanda tukiwa tumeiweka juu, sinaenda chini. Vile vile ambavyo mwili wako utaenda chini, unapandwa.
hufufuliwa katika kutoharibika.
Sasa unapopandwa mwili wa asili unafufuka katika kutoharibika. Hata wewe utakapolala siku hiyo, utakapokufa, utakapofufuka, si nyama na damu tena, ndugu yangu, bali unafufuka katika mwili wa roho usioharibika. Twende mtumishi.
43.
Ndiyo.
Kupandwa katika aibu,
Upandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari.
ufufuliwa katika fahari. Elewa,
Kupandwa katika udhaifu,
Kupandwa katika udhaifu, maana mtu akifa sasa ajielewi, si anapandwa tu. Twende, alafu anafufuka akiwa na nguvu.
kufufuliwa katika nguvu. 44.
44.
Kupandwa mwili wa asili,
Upandwa mwili wa asili,
kufufuliwa mwili wa roho.
ufufuliwa mwili wa roho. Yesu alipoingizwa kaburini alikuwa amepandwa mwili wake wa asili, lakini akafufuka sasa akiwa ni roho, sio mwili tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Twende mtumishi.
Ikiwa uko mwili wa asili,
Ikiwa uko mwili wa asili na mwili wa roho pia upo.
na wa roho pia uko.
Jamani, tuelewe. Leo ukilala, Karabu akilala pale atatokea upande wa pili akiwa vile vile Karabu alivyo vile vile tu, lakini si nyama na damu tena, bali ni katika mwili wa roho. Si ni sawa?
Amina.
Wewe ni Mungu,
Amen.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Amen. Haleluya. Wewe ni
unatawala.
Amen. Haleluya.
Amen. Haleluya. Angalia mwanadamu, wewe na mimi, elewa leo kwamba kuna mwili wa asili ambao ni wa nyama na damu, na pia kuna mwili wa roho. Utakapolala wewe, utakapokufa, ukifufuka tena unakuwa mwili wa roho. Pigia Yesu makofi mazuri. Twende mtumishi, maandiko yanasemaje?
45.
Ndiyo, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuishwa. Yaani Adamu wa kwanza ni mwili. Wewe unapozaliwa unazaliwa katika mwili wa nyama na damu, lakini mwisho wake sasa ni roho ya kuuishwa, roho inayopandishwa utukufu. Twende mtumishi.
46.
Ndiyo,
Lakini hautangulii ule wa roho,
lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili.
bali ule wa asili. Baadaye huja Wa roho.
Baadaye huja ule wa roho. Kwanza tunakuwa mwili wa nyama na damu, alafu ya pili inakuja mwili wa roho. Unazaliwa nyama na damu, lakini mwili wa pili ni katika ulimwengu wa roho. Twende mtumishi.
47.
Ndiyo.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo.
ni wa udongo, Mtu wa pili atoka mbinguni.
Mtu wa pili atoka mbinguni ni roho. Ama inasemaje?
Imeishia tu hapo.
Haya, twende.
48.
Ehe.
Kama alivyo yeye wa udongo,
Kama alivyo yeye wa udongo,
ndivyo walivyo walio wa udongo,
ndivyo walivyo walio wa udongo,
na kama alivyo yeye wa mbinguni,
na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Twende malizia.
49.
Ehe.
Na kama tulivyochukua sura yake
Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo,
yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake
kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
yeye aliye wa mbinguni.
Makofi kwa Yesu. Sura uliyochukua ya udongo utachukua sura yake yule wa mbinguni, utatokea hivyo hivyo, lakini si mwili tena. Sasa nataka tuelekee, tushajua ya kwamba Yesu alipofufuka alikuwa si wa nyama na damu, bali ni wa roho. Sasa wacha tuende katika maandiko yatakayotuongoza ili tujue huyu Yesu alipojitokeza tena. Maana Yesu ndiye wa pekee alipofariki alijitokeza kwa watu, lakini watu hawakumuona. Wacha tuende kwa Luka 24. Nisomee Luka 24 kuanzia 13. Hata usisome hiyo, wacha tu nieleze. Ukianzia Luka 24 kuanzia 13 tutaenda mpaka mstari wa 30, lakini nitakueleza tu. Yesu alipofufuka aliwatokea watu wawili. Hao watu wawili walikuwa wanaenda nchi jirani ya Yerusalemu. Walipokuwa wanatembea wakitia stori, wakisema habari za Yesu wa Nazareti, miongoni mwao Yesu akawa katikati yao anatembea nao. Wanatembea na wako na nani? Wako na Yesu. Yesu akawauliza, mbona mnaongea hivi? Mnaongea kuhusu nani? Wewe wakamuuliza, wewe unaishi wapi? Ama mgeni hapa Yerusalemu? Habari zimeenea kote huku kwamba wamemchukua Yesu Kristo wakamsulubisha mtu asiye na hatia, wewe hujui. Wanaenda wakitia stori, lakini hawamjui kwamba ni nani ndiye Yesu. Wamefumbwa macho, wakatembea na Yesu mpaka wakaingia kwao nyumbani. Walipoingia nyumbani, wakaandaa chakula mezani. Walipoweka chakula mezani, wakaleta mkate. Yesu akakata mkate akawapatia. Ndipo maandiko wakati mwingine huwa yana ajabu sana. Yesu ni mgeni wao, lakini walimpa Yesu chakula ili Yesu awaganyie. Yesu akagawa mkate akawapatia, na alipowapa tu ule mkate wakafunguka macho, wakamtambua kwamba huyu ni Yesu wa Nazareti. Kwa sababu gani Yesu aliwapa mkate? Yesu angeweza tena kula kama wao, maana Yesu sasa ni nani? Ni Roho. Alipowapa mkate tu wakafunguka macho. Hii pia inatupeleka kwa Pasaka kwamba mkate ni nini? Mkate ni neno. Na ukisoma katika Yohana 17:17, lile neno ndio linatutakasa. Yamkini wale watu walikuwa vipofu kwa ajili ya dhambi zao, lakini kwa lile neno alilowapa Yesu likawatakasa, wakamtambua kwamba huyu sasa ni nani? Ni Yesu. Naye akatoweka. Yesu akatoweka pale pale, hawakumuona tena. Hii inakupa picha kwamba si mwanadamu tena huyu, Yesu amekuwa roho. Wapendwa, ninawaambia kitu kimoja. Yesu alipofufuka hakuna mtu aliyemkaribia na kumgusa, na hakueleweka tena. Alikuja katika mtazamo wa roho. Kila aliyetokewa na Yesu baada ya kufufuka kwake hakutokea katika mwili wa nyama na damu. Nasema, nasema, Yohana 20, Yohana Mtakatifu 20 mstari wa 24. Tomaso pale tupate kitu sasa. Yohana 20:24, twende kwa haraka mtumishi.
Kitabu ni Yohana mlango 20 mstari wa 24.
Ndiyo.
Inasema, walakini mmoja wa wale thenashara,
Ehe. Walakini mmoja wa wale tenashara,
Tomaso aitwaye Pacha,
Tomaso aitwaye Pacha,
hakuwako pamoja naye alipokuja Yesu.
hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu.
Mstari wa 25.
Ndiyo.
Basi wanafunzi wengine
Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana.
wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari
za misumari na kutia kidole changu
na kutia kidole changu
katika mahali pa misumari
katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo.
Twende mtumishi.
26.
Ehe.
Basi baada ya siku 8
Basi baada ya siku 8
wanafunzi wake walikuwemo ndani tena,
wanafunzi wake walikuwemo ndani tena, na Tomaso sasa pamoja nao.
na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa.
Akaja Yesu na milango imefungwa. Akaja Yesu na milango imefungwa. Yaani unaelewa nini hapo? Milango yote imefungwa. Kila mlango pale kumefunga, pale kumefunga, lakini Yesu akatokea ndani. Huyu ni nani anayetokea bila kuingia na mlangoni? Sasa ametokea bila milango kufunguliwa, wamejifungia ndani, lakini wanashtukia Bwana Yesu yuko pamoja naye. Amekuwa roho sasa, si wa mwili tena. Ameachana na mwili wa asili, amevaa mwili wa roho na anaweza kujitokeza popote. Yesu akajitokeza kwao na milango imefungwa. Milango yote imefungwa. Yesu aliingia vipi kama milango yote imefungwa? Wapendwa, Yesu ndiye Mungu na Yesu ndiye muweza wa yote. Haya, twende mtumishi. Amejitokeza kwao na wao wamejifungia milango, eh? Huyu ni mtu wa aina gani kwanza anayejitokeza mahali na mlango umefungwa? Amejitokeza tu bwana. Twende mtumishi.
Akasimama katikati,
Akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu.
akasema, amani iwe kwenu. 27.
Ndiyo.
Kisha akamwambia Tomaso,
Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu,
lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe usiamini,
wala usiwe usiamini, bali aaminie.
bali aminie. 28.
Ehe.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
29.
Tosha. Hiyo Bwana wangu na Mungu wangu inatosha. Yaani Tomaso aliwaambia watu kwamba mimi siamini mpaka niweke kidole na niangalie makovu yake yalivyo. Baada ya siku 8 Bwana Yesu Kristo anatokea bila kupitia mlangoni. Amejitokeza mahali walipo wanafunzi. Alafu anamwambia Tomaso, wewe mpaka uamini ndio uone. Lakini Tomaso anamwambia Bwana wangu na Mungu wangu. Nataka nikufunze jambo moja hapo. Kwa Tomaso kusema Bwana wangu na Mungu wangu ni ishara ya kunyenyekea na ameamini tayari. Hakutaka tena kuweka mkono. Kwa hiyo Tomaso hakumgusa Kristo. Alisalimu amri. Lakini Yesu alimwambia Tomaso, lete mkono wako uweke. Lakini Tomaso akasalimu amri kwa kusema Bwana na Mungu wangu. Ilikuwa ni aseme inatosha tu, kwa sababu hakumfikia. Ukisema Bwana na Mungu wangu, ameshaamini, kwa sababu kwanza alikuwa haamini, lakini sasa kwa kutamka kwake hivyo ameamini sasa. Kwa hivyo haikuwa na haja tena ya kuweka kidole. Kwa hiyo Yesu hakuguswa na Tomaso, bali matamshi ya Tomaso yalipeana jibu moja kwa moja kwamba ameamini kwamba Yesu ni Mungu sasa, Sio vile alivyokuwa pale nyuma. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Na hata wewe leo na mimi tunaamini kwamba Yesu yupo na Yesu ndiye Bwana na ndiye Mungu, na hatujamuona kwa macho, bali kwa imani tu tunaamini kwamba Yesu ni Mungu na yeye ndiye anaweza yote, na hiyo inatosha kutupatia uzima. Makofi kwa Yesu. Je, tungekuwa na matomaso wa leo, watu wangeokoka kweli? Maana kila mmoja angesema, wewe mchungaji unaniambia niokoke, nionyeshe huyo Yesu nimuone. Sasa mimi nitamtolea wapi Yesu nimuonyeshe? Lakini tunaokoka kwa imani, kwa imani. Unaamini tu Yesu yupo na umeokoka, na unaanza kuona mabadiliko na matendo mema yakikuandama. Makofi kwa Yesu. Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
O Yesu peke yake ndiye tumaini.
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 Hakuna tumaini kule kwa waganga.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Hakuna tumaini kule kwa rafiki.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
O Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye
Yohana Mtakatifu 21. Yohana Mtakatifu 21. Anzia ngapi? 4 nafikiri, twende. Anzia 4. Yohana Mtakatifu 21 anzia 4.
Kitabu ni Yohana 21 mstari wa 4 inasema, hata asubuhi
Ehe, ndiyo. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni,
kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa
walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
ni Yesu.
Sasa itakuwaje huyu amesimama ufuoni kabisa, anawaona ndio wale, lakini wanafunzi wake aliokuwa nao kila siku sasa hawamjui kwamba yule ni Yesu. Wapendwa, Yesu ni Roho na Yesu ni Mungu. Amesimama kama kawaida ufuoni, wanafunzi wanaona ni mtu tu yule, lakini hawajui kwamba ni Yesu. Twende mtumishi.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo?
wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la.
Wakamjibu, la.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Akawaambia, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo,
Akawaambia, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata.
nanyi mtapata. Basi wakatupa,
Basi wakatupa,
wala sasa hawakuweza kulivuta
wala sasa hawakuweza kulivuta
tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petero, ndiye Bwana.
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Tosha tu, tosha tu. Mwanafunzi aliyependwa, tulishazungumza hii, ni Yohana mwenyewe, huyo huyo Yohana ambaye ameandika Yohana Mtakatifu na akaandika na Ufunuo na waraka wa Yohana. Huyo ndiye mwanafunzi aliyekuwa anapendwa, yeye tu ndiye aliyemtambua. Hata Petro hakumtambua tena Yesu. Petro hakumtambua Yesu, ila mwanafunzi mmoja tu aitwaye Yohana akamwambia, huyu ndiye Bwana. Ndipo Petro sasa anafunguka macho, anakimbia kimbia. Kwa nini hawa watu wasimuone Yesu kama kawaida? Kwa sababu Yesu amekwisha kutukuzwa, yuko katika ufalme wake. Sasa ni roho, ule mwili ambao ni mwana ashauvua, sasa yuko katika utukufu wake, anatokea vile anataka na anapotea vile anataka, na hakuna mtu aliyemkaribia wala kusalimiana naye kwa kugusana mwili, maana alikuwa ni roho. Hata wewe ukitukuzwa ukiwa roho utatuona sisi, lakini sisi hatutakuona kwa sababu uko katika ulimwengu mwingine. Lakini Yesu kwa vile ni Mungu anaweza fanya lolote analotaka. Akamtokea mtu huyu akamuona Na huyu asimuone, maana yeye ndiye Baba na ni muweza wa yote na hawekewi kipimo. Hakuna kitu Yesu hawezi fanya. Yote hii alikuwa anafanya kwa manufaa yetu tukapate kufundishika. Makofi kwa Yesu. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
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 Anakupenda Mwokozi, anakupenda. Sasa kama wewe ni Yohana yule wa wakati ule, Yesu atakutokea wewe na utamjua. Miongoni mwa watu wasiotaka kumjua ama wasio na nia nzuri ya kutaka kumjua ama wasio na utukufu kama wake, hatajitokeza kwao. Lakini wewe mtafute Yesu kwa bidii, atajitokeza kwako kwa ndoto, atajitokeza kwako mahali unatembea, utaona miujiza. Utafika mahali ukute mambo haiwezekani, lakini Yesu yuko pale, naye atakufungulia milango kwa sababu anakupenda. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Kuna sababu pia, yamkini kuna sababu kwa nini hawa wengine hawakumuona. Siwezi kuwatetea, lakini ndio umuone ni huo uko katika utakatifu. Huenda huyu Yohana alikuwa hapendwi bure. Mwanafunzi aliyependwa alikuwa hapendwi bure. Alikuwa anatafuta Yesu kwa bidii na anatenda mema. Yesu alipojitokeza, Yohana akamjua huyu ni Bwana, maana wako katika utukufu mmoja. Na wewe nawe leo mahali umekaa kwa kesha, ukimtafuta Yesu na kutenda mema, utamuona katika hali zako zote. Hata ukiwa kwa shida utamuona, ukiwa kwa ugonjwa utamuona, na ukikosa pesa utamuona. Ukikosa pesa ukipiga magoti, oh Baba Yesu nahitaji 200 hapo. Unasikia simu imelia titi titi, ukiangalia ni 7,000. Ukimpigia mwenyewe, alo, sisi tumeokoka bana. Alo ndugu yangu, wewe ndio Maina si nane, umenitumia pesa hapa kimakosa. Ah, ndugu yangu tumia tu. Tumia tu. Yesu Yesu amependa. Maana anakupenda. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Lakini maandiko yanasema tutakula kwa jasho na tutakula jasho letu. Usitegemee hizo. Hizo zinakuja kibahati mbaya na ukabahatika pia kama Yesu amependa, si sawa?
Amina.
Haya, wacha tuangalie Yohana 21 tushasoma. Haya, twende Yohana 20:16. Yohana 20 mstari wa 16. Wacha niangalie kama ni hapa. Ndiyo maana nasisitiza sana, Yesu hakutaka kuguswa na mtu. Sasa wacha tuangalie andiko la wazi ambapo Yesu mwenyewe, hayo yote nimezungumzia, tulikuwa tunaangalia tu kwa nini Yesu hataki kuchangamana na watu baada ya kufufuka kwake. Sasa hili andiko hapa, kuna mama anataka kumshika Yesu, lakini Yesu sasa anamwambia waziwazi haya ninayowafundisha. Yohana Mtakatifu 20:16, soma.
Kitabu ni Yohana 20 mstari wa 16.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mariamu.
Yesu akamwambia Mariamu.
Yeye akageuka.
Yeye akageuka.
Akamwambia kwa Kiebrania,
Akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani Mwalimu wangu.
Raboni, yaani mwalimu wangu. 17.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Yaani Yesu amefufuka na hajarudi kwa utukufu wake, bado yuko hapa, anamwambia usinishike. Maana yule mama alikuwa na moto na alikuwa na raha ya kumuona mwalimu wake Raboni.
Anamkimbilia Yesu akamwambia, "Usinishike." Yesu alikuwa katika utukufu mwingine, si wa mwili tena wa kugusana kama vile mimi na wewe, lakini ashatukuzwa sasa, yeye ni roho. Kwa nini Yesu amkataze huyu mama usinishike? Kulikuwa na sababu, kulikuwa na sababu, usinishike. Na huyu ni mama umekuwa naye kila siku. Sasa yule mama anataka kumshika Yesu akamwambia usinishike kwa sababu bado sijaenda kwa Baba. Si ni sawa? Yuko katika utukufu wake, amegeuzwa kutoka kwa mwili wa asili ameingia katika mwili wa roho, na hatuwezi tena kuchangamana, ila kwa vile yeye ni Mungu ana uwezo wa kujitokeza, lakini usikaribiane na yeye. Makofi mazuri. Hii inatimizwa na mhubiri. Mhubiri anaposema ya kwamba waliokufa hawana sehemu pamoja na walio hai, hawawezi kuwa pamoja. Kama mtu ashaenda, yeye hana sehemu wala hana uhusiano na mtu yeyote aliye hai.
Ameenda.
Leo nimekufunza ya kwamba uhusiano wetu na watu walio hai ama watu waliokufa ni kwamba wanaweza kututokea katika njozi, na wakitutokea katika ndoto, vile walivyotutokea, kuna ujumbe huwa wanatupatia. Ule ujumbe unaweza kuwa wa kweli kabisa kwa vile wametuletea, lakini hatuwezi kuungana nao, maana sisi bado tumevaa mwili wa nyama na damu. Makofi kwa Yesu. Ndio maana hata Yesu anakataa usiniguse. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha leo tumalize na sehemu hii ya mwisho. Nisomee Wafilipi 2 mstari wa 10. Wafilipi 2 mstari wa 10. Tumalize na kuelewa maandiko hapo, alafu tumalize hiyo. Yesu atubariki kwa leo. Chakula tumekula sana, tukila kiasi kama hiyo pia inapendeza. Wafilipi 2 mstari wa 10.
Kitabu ni Wafilipi 2 mstari wa 10.
Ehe.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Tosha tu. Alafu hii nimesema kila goti lipigwe. Soma ingine tena, Warumi 10:14. Ni kitu nataka kufundisha tu alafu tumalizie hapo. Warumi 10:14.
Kitabu ni Warumi 10 mstari wa 14.
Ehe.
Basi mwiteje yeye?
Rudia tena.
Basi mwamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena na
Ni hapo kweli. Warumi 14:10, sio 10. Warumi 14:10. 10 na 12.
Kitabu ni Warumi 14 mstari wa 10.
Ama anzia 11 na 12. Warumi 14.
Warumi 14 mstari wa 11. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utakiri
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utakiri Mungu.
Mungu.
Tosha tu. Andiko la kwanza la Wafilipi linasema kila goti lipigwe. Kiswahili tuelewe vizuri, si sawa? Hii kila goti ipigwe kwa Wafilipi inamaanisha ya kwamba ikiwa uko hai, kupiga magoti ni ishara ya kunyenyekea na ishara ya kutii na kuheshimu, si ni sawa? Kila goti lipigwe katika Wafilipi, si ni sawa? Kwa hivyo tukiwa hai namna hii, ukitaka kuongea na Baba utaonyesha ishara ya kunyenyekea kwa kupiga magoti. Hata inaweza kuwa hutapiga magoti yenyewe kweli, lakini ndani yako kuna ishara ya kunyenyekea. Maana wengi tumezoea ishara ya kupiga magoti. Wengine wanaweza kupiga magoti lakini ndani mwao hakuna kunyenyekea. Kwa hiyo inaanzia ndani, ndipo ukipiga magoti unapiga magoti kama umenyenyekea kutoka ndani mpaka kitendo chenyewe, si sawa? Kila goti lipigwe.
Hii inamaanisha ni present tense. Saa hii vile tuko hapa, unapotaka kuongea na Yesu, nyenyekea kwake, naye ataisikia sauti yako, naye atakutendea yale unayotaka. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Tukija kwa Warumi 14:10 inasema kila goti litapigwa mbele zake. Tofauti hapa ni kwamba present, yani present tense alafu na future, si sawa? Kila goti litapigwa ni wakati Yesu atakaporudi na akijitokeza mbele yetu. Sasa kila mmoja atanyenyekea mbele zake. Kuna kunyenyekea saa hii na kuna kunyenyekea wakati amekuja. Lipigwe saa hii na pia lipigwe wakati amekuja, litapigwa. Sijui kama unanielewa. Kuna mambo mawili hapo. Hivi sasa tukiwa hai tukimtafuta Yesu, ishara yetu ya kunyenyekea kwamba tunamtii Yesu na tunamtumikia, tunapomuita jina lake ni tupige magoti kwa ishara ya kunyenyekea. Na siku hiyo atakapokuja kila goti litapigwa. Inamaanisha si sasa tu, hata atakaporudi magoti yetu lazima tutapiga kwa ishara ya kumuonyesha kwamba yeye ni nani? Yeye ni Baba. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Ninamshukuru Yesu kwa kipindi hicho kifupi, hatutaendelea sana. Ndiyo, kuna swali ni wacha tu nimalize. Mwingine pia kama na swali tutachukua tu kwa muda mfupi. Nashukuru sana kwa hiyo wapendwa, wacha nimalize na maswali alafu twende tukapumzike, kesho tuangalie njia zingine. Karibu dada Elena, kama unakuongezea ama una swali unakaribishwa tu, kwa sababu kuelewa ndio vizuri, na ningependa tujibu sote kwa wale wameelewa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yangu sio swali, naongezea hapo na kukumbusha kuna kitu umebakisha hapa kwa Wakorintho wa kwanza 15
Ehe. Ehe. Ehe, ni sawa. Ehe, hiyo inapendeza kabisa. Ehe.
umefika 49, hapo 50 kuna kitu kizuri.
Eh. Haya, twende basi, twende, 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 inapendeza. Soma wewe.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya,
Ndugu zangu, nisemayo ni haya,
ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu,
ya kuwa aha, ehe, twende tu wala
wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
ehe, amina. Twende 51
51. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala zote, lakini sote tutabadilika.
Ehe, ehe, ehe. Ah, tulikuwa kumebaki kitu kitamu eh? Hebu jieleze leo eh? Mwili na yaani hatutarithi. Naeleza vizuri sana eh?
Tumsifu Yesu. Yaani ile andiko inamaanisha ya kwamba hatutarithi ufalme wa mbingu na mwili huu, lazima tubadilike ndio tuone mbingu
Ehe. Ndiyo maana Yesu alipokufa na kufufuka alirudi akiwa kiumbe kingine, yaani alikuwa roho, lakini alikuwa na uwezo wa kutokea watu.
kipya.
Lakini kuna jambo moja tu alikataa, usinishike. Hapo ndio ushike kabisa. Kwa nini yeye akatae kuguswa? Kwa sababu wewe uko na nyama na damu, yeye ashabadilishwa mwili wa roho, hamuko sawa. Ndio anakataa, kwa sababu yeye ashaurithi ufalme, wewe bado. Ni sawa? Mko katika sehemu mbili tofauti. Ndio anasema mwili wa nyama na damu hauwezi kurithi ufalme wa mbinguni, wala kuharibika kuwezi kurithi ufalme.
Amen. Ufalme.
Si ni sawa? Haya, nafikiri hapo mmempata vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ongezea hapo mpaka 50, 51 pia ni sawa, si sawa? Uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Hatutalala sote. Kila mtu ana siku yake ya kulala. Na kila mtu atakapolala si anabadilishwa. Na lakini hatutalala lakini sote tutabadilishwa. Hii pia inahusu wakati wa mwisho ambapo sasa sote tutabadilishwa kweli, lakini wale wengine watakaobadilishwa kama maandiko yalivyofundisha Kweli utabadilishwa, lakini utashika left. Utaenda right kama vile watu wanavyoenda. Wewe utaenda left na kuna funza na kuna moto. Kwa hivyo utabadilishwa tu, lakini utaenda left. Makofi mazuri. Wengine labda kama kabla tumalizie hapo, tuko sawa? Mama, mtoto umemleta ama amelala? Okay. Basi nafikiri utamleta kesho, tutamwombea kesho. Yesu yuko kazini. Nawapenda sana, mbarikiwe sana. Yesu awalinde. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hicho. Yesu, kwa neema yako tunaelewa mambo machache polepole. Yesu, tunapoelewa polepole tunazidi kukuzwa katika roho. Ninajua wewe unatupenda, sisi ndio Yohana wako wa leo. Zidi kutuweka katika makwapa yako kama vile kuku anavyofunika vifaranga wake. Wacha tusionekane na adui. Kile ulichowekeza ndani yetu kikakae pale pale, nasi tukakitoe kikafae wengine. Na kushukuru kwa ajili ya usiku wa leo. Yesu, zidi kutulinda katika kila njia. Tawala hata maisha yetu, tumejiachilia mikononi mwako. Hatuna mwingine wa kumtegemea bali ni wewe. Fungulia Gabrieli na Mikaeli wakatulinde sote pamoja na familia zetu. Yesu, ni asante kwa kila jambo, maana uwezo wako ni mkuu, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Mbarikiwe.